Wanaharakati TV.
Uhali gani mtazamaji wa Wanaharakati TV? Viumbe wa ajabu wanapatikana kila mahali. Wapo wanaofahamika na wasiofahamika. Wapo wanaoishi angani na ardhini, na wapo wanaoishi majini ambao ndio hasa tutawatazama kwa siku ya leo. Kwa mujibu wa wanasayansi ulimwenguni, kuna mamilioni ya viumbe wa majini wanaoishi na kupatikana kwenye vyanzo mbalimbali vya maji kama vile mito, maziwa, bahari, lakini wengi wanaofahamika ni samaki wanaliwa na wasioliwa. Lakini ukweli ni kwamba kuna viumbe wengi wa ajabu kuwahi kushuhudiwa duniani wanaoishi baharini kama walivyobainika mwaka 2017 na wanasayansi mbalimbali. Miongoni mwao akiwa ni ratfish, jellyfish, deep ocean shark na wengine ambao nitakusogezea katika mwendelezo wa makala kuhusu viumbe wa baharini ambao ni hatari kuwahi kutokea. Jina langu ni Joyce Mdete. Ninakutana na Ali ambaye ni mvuvi kutoka Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambaye ameshuhudia na kusikia maajabu kadhaa ya viumbe vya baharini kupitia kazi yake.
Mungu kaficha vitu vingi sana baharini yani, na kama ndo inakauka hii, tunaweza tukakimbiana sisi.
Kuna vitu vya ajabu ajabu.
Vingi sana, yani bahari imeficha vitu vingi sana.
Ni kitu gani cha ajabu ulishakutana nacho huko ndani mpaka ukasema au nisirudi tena ni?
Vingi sana dada yake, vitu vilivyokuwa chini ya maji.
Nisimulie mkasa mmoja ulio kukukuta kule ndani mpaka ukasema hivi nitatoboa kweli kurudi chikavu.
Kuna samaki fulani ambaye anaitwa mzila. Ni samaki tu wa kawaida lakini anakuwa. Anakuwa sana, anaweza katoka hapa mpaka pale alipo dada yule. Shaona. Jino lake moja anaweza kapata hivi. Mzila huyo. Huyo ni mtu wa hasira sana. Yaani huyo ni mtu wa hasira sana. Mimi ni diving. Natumia sana chupa. Japokuwa sijasomea lakini nikwambia mwenyewe nina talent tu kichwani. Unajua. Kwa hiyo sisi kuna kipindi kwa tunavua vua kamba wa prawns hao. Kamba kubwa, kamba kocha wa kupima kwa kilo hao. Kwa hiyo wale tunavua vua ni sehemu za chini kwenye mawe mawe. Shaona. Kwa hiyo kuna siku tukaenda Kilwa, kuna sehemu moja napaita Nyuni. Nyuni ni kisiwa. Shaona. Nyuni kitoka hivi ndo kuna hiyo songo songo kwenye gesi hapo. Nitoka asubuhi pale mida kama saa 12 hivi alfajiri, kwa sababu tunakuwa tunategea maji. Kuna muda fulani maji yakiwa yanajaa na kwa anatembea, endapo hata wewe ukijitosa hapa unaweza ukaibukia hapa Ntoni kule kwamba maji yanakupeleka yasimami. Kwa inabidi tu timing maji endapo kama anakuwa ametoka hivi yanakuwa ametulia. Toka asubuhi mimi na wenzangu, hiyo sehemu ni ya mwamba. Kwamba tunamwagwa, ni wewe unatoswa hapa, huyo hapa hapa. Wote matafuta riski. Ikifika maida maji yakaanza kustuka kujaa, boti inakuja nampitia mtu mmoja mmoja, yani kwamba tunakuwa wengi kama watu 10 20 tunavua mwambani. Shaona. Kwa hiyo siku hiyo tumeenda na wenzangu, mimi nilidondoka mtu wa 4. Shaona. Kweli kufika tu chini, hiyo sehemu nilikuta kamba wengi sana. Zaidi ya taya 50. Shaona dadangu, zaidi ya taya 50. Kweli nilivyoona ile kamba nikaona hapa siwezi mimi nikashughulikia peke yangu. Inabidi niwashtue, nimsogelee hata mwenzangu mmoja au wawili, tufanye kazi yote kwa pamoja. Kwa hiyo wakati nageuka namfuata mwenzangu kwanza, kilinipitia kivuli mbele. Yaani niliona kama kivuli hivi kimepita. Vu. Si unajua? Kwa hiyo moyo wangu afanya kama kustuka hivi, lakini sikuteteleka sana. Nikaona labda kuna kitu tu juu kimepita, shaona. Kweli wakati napiga viatu kija kapita tena. Ushaona eh? Ikabidi nitulie kwanza, nisiende mbele wala nyuma, nikaganda pale pale. Shaona. Kweli nimetulia kidogo, ndio na kile kiumbe sasa kinakuja. Huyo samaki naye kwambia huyo ambaye mzila huyo. Basi dada yangu, huwezi amini nilipagawa, lakini si unajua kila jambo inabidi umtangulize kwanza Mungu. Kweli nimeomba dua, mimi yule kiumbe kila anapokuja mimi namuinulia chupa ule mtungi wa gesi ule. Namuinulia nampelekea. Kwa hiyo kila akija kwamba anakuwa anang'ata ule mtungi ule. Ushaona eh? Mpaka nilipofanikiwa kupanda juu, kwa sababu kila unapotoka chini kwenda juu yeye anakuwa na kipimo cha maji yake, kwa sababu maji unaweza ukaona juu ya moto, lakini ukazama chini ukakutana na maji ya baridi, ukaenda tena ukakutana tena kuna maji ya moto, jinsi anavyokuwa. Kwa hiyo anakuwa na maji yake ambayo anakaa ya baridi sana. Ushaona. Kwa hiyo kila nilivyokuwa napanda juu, alipofika kwenye maji yale ambayo yeye husiki nayo, ndo akafanya kama kuniacha. Yeye akarudi, mimi nikapanda juu, nikaipungia boti moja kwa moja botini.
Kwa pale sikuweza kuwaelezea wenzangu, lakini tukakusanyika wote kwa pamoja tukaondoka. Tulivyofika kisiwani pale ndio nikaanza kuwaelezea kwamba bwana, mwamba ule nimekutana kitu fulani fulani hivi na hivi na hivi, na wakaelewa, shaona. Kwa hiyo pale kwa kufunga kama bendera nyekundu hivi. Yani kwa hiyo yani mpaka leo pale hakuna mtu yote anayeenda kutokana na yule samaki pale, ndio eneo lake na ndio kama ni mlinzi. Yule ni mkubwa sana, yani yule kumvua du, labda Mungu tu afanye rehema zake ndio mumpate. Lakini kwa hivi hivi tu huwezi kwenda wala pale eneo lile kujitosa. Hamna mtu anayeenda kuvua hata mmoja.
Ukitoka tu unaingia tu baharini kwamba unaenda tu kuvua au labda kuna vitu fulani lazima masharti uyafuate ndio uzame baharini?
Masharti lazima, kutoka na wewe si unaenda kwenye hatari, kwa sababu unajua uvuvi ni hatari. Baharini kuna vitu vingi sana kama anavyokuambia dada yangu. Mungu kaficha vitu vingi sana baharini. Ushaona. Kwa hiyo unapozama ni design wewe kwamba sheria yako wewe ni kumuomba Mungu tu na kuwatekea na chupa yako, labda na mipira yako ile ya kunyonya, ushaona, ndio inabidi uwetekea nayo. Ehe, ndapo kama chupa itakudondoka chini, kama maji ni pima nyingi sana, juu huwezi kufika. La kama ukifika basi wewe tena unaweza ukaparalyze au la. Ushaona, hali hiyo inawatokea watu wengi sana, ni watu wengi sana wengine mpaka wanakufa. Yaani ndio changamoto tunazokutana nazo dada yake bahari.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, Bwana Ally ameeleza mambo yaliyomsibu akiwa majini katika shughuli zake za uvuvi. Sina la ziada hadi wakati mwingine. Msimulizi wako ni mimi Joyce Mdete. Kwa heri. Usisahau kulike, subscribe na kucomment.
Wanaharakati TV.